Gachagua yani imezidi kiasi. Umetumia pesa mingi sana kuimpeach Gachagua. William Samoei Ruto, umetumia pesa mingi sana kuimpeach Gachagua, na hizi pesa ni zetu sisi wa Kenya. Sasa William Samoei Ruto, hiyo kitu umefanya si poa. Tuliona Gachagua alipelekwa hospitali. Sai Gachagua nilimwona asubuhi ako sawa. Gachagua is live and kicking. Sasa watu wasifikiria ati Gachagua alipigwa na heart attack. Hakuna kitu kaa hiyo. Na sisi baba alituambia hii serikali ni mbaya, na bado hii serikali ni mbaya. Hatujakubali kama hii serikali ni nzuri. Mimi kuanzia leo nawaambia Gachagua Rigathi ndio deputy president wangu. Rigathi Gachagua ndio deputy president wangu. Kwa nini? Wakenya, mi wacha niwaambie, Kindiki ndiye alikuwa lawyer wa Ruto wakati alikuwa anaenda ICC. Kindiki ndiye alikuwa lawyer wa Ruto wakati alikuwa anaenda ICC. Sai Kindiki amechukuliwa amewekwa hapo ati deputy president. Alafu Kindiki, wewe wacha nikuchanue kidogo. Wewe ni deputy nominated deputy president, not elected. Ruto anaweza kaa kwa bedroom yake aseme Kindiki out, na Kindiki ameenda hivyo. Kindiki, wewe ni deputy, yani nominated deputy president, not elected deputy president. Ruto anaweza amka kwa bedroom yake aseme leo hataki Kindiki. Kindiki wewe unaenda. Hii process yote Gachagua alipitia, wewe huwezi pitia. Sasa Kindiki, watu wenu wasicelebrate vile wanafikiria. Ruto ameanza kubadilisha deputy president kama nguo, anafuata nyayo za Moi. Ruto alifanya na Moi miaka mingi sana. Sasa Ruto saa hii amechukua ile serikali ya Moi, sheria za Moi ndiye anatumia saa hii. Saa hii ameanza kubadilisha deputy president kama nguo, kama nguo, na hiyo hatuwezi kubali. Saa hii wakati wa impeachment ya Gachagua hakuna kitu inaendelea hapa Kenya, project zote zimestopishwa, ati mambo ya impeachment ndio inaendelea. Sasa mimi naambia Wakikuyu, nyinyi pia kama mtu wenu anapigwa, amkeni bana. Wakikuyu amkeni, amkeni. Si ati Gachagua anapigwa na ukienda huko Central, yani mtu bado anauza mayai, mtu bado anapanga matatu, yani mtu bado anafanya nini, anakata watermelon, mtu bado anakata mboga huko Central na mtu wenu anapigwa. Hiyo kitu hatuwezi kubali. Wakikuyu tokeni nje. Sisi kama ingekuwa Raila Amolo Odinga ndio deputy president, alafu jaribu kumguza William Samoei Ruto angekimbia. William Samoei Ruto sahi angekuwa hapa Kenya. Sasa Wakenya lazima tuangalie kwa nini Rigathi Gachagua ametolewa. Si ati na support Rigathi Gachagua ati sababu hii serikali ni nzuri ama mbaya. Tunataka kujua mbona Rigathi Gachagua ametolewa, hiyo peke yake, hakuna kitu kingine, kwa sababu sisi baba alituambia last year wakati tulianza maandamano, hii serikali ni mbaya. Sasa mpaka leo mi bado hakuna mwenye ameniconvince hii serikali ni nzuri. Hii serikali bado ni mbaya, bado ni mbaya. Last year hii serikali iliua watu, this year wameua watu, alafu mwingine bado anatuambia hii serikali ni nzuri. Hii serikali ni mbaya. Ya pili, saa hii ni kama Kenya imesimama, yani hatuendi mahali. Sababu ya nini? Hatuna airport. Saa hii hatuna airport, hatuna IEBC, hatuna deputy president, hakuna pesa. Sasa ni kama Kenya imesimama, president pia anayumba yumba. Sasa ni kama imesimama, haiendi mahali. Sasa William Samoei Ruto, hebu tuweke IEBC. We are demanding for IEBC. Weka IEBC kwa sababu tukiangalia kama ni sheria nzuri sana. Huyo deputy president, nominated deputy president, huyo Kindiki, huyo Kindiki, huyo Kindiki angepitia process ya IEBC, lakini sababu Ruto ni dikteta, atamwambia anza kazi. Na huyo Kindiki alikuwa lawyer wake wakati alikuwa anaenda ICC. Unaweza chukua lawyer wako aje akuwe deputy president, si utaanza kunyanyasa watu? Hiyo hatuwezi kubali. Sasa hii William Samoei Ruto amechukua Kenya ameweka kwa mfuko. Huwezi weka Kenya kwa mfuko na sisi bado tuko bana, haiwezi fanyika. Alafu watu Mount Kenya, Maina Njenga, kwani uko wapi bana? Uko wapi Maina Njenga? Amkeni. Mimi Gachagua ndio deputy president wangu mpaka hii term moja ya kina Ruto, huu Ruto iishe. Aende Mathira wapi? Sisi tuliambiwa hii serikali ni mbaya, na hii serikali bado ni mbaya.
Serikali sasa ni mzuri, Gachagua yuko kwa serikali.
Na mi wacha niwaambie Wakikuyu, Wakikuyu mimi nawaambia ukweli, mimi nitakuwa na nyinyi, lakini mkiambiwa kitu, hebu sikizeni. Ile kitu Uhuru Kenyatta aliona wakati alikuwa baa na alikuwa mlevi, yaani Wakenya milioni 8 hawakuona wakati walikuwa church, na Uhuru alikuwa mlevi, na Wakenya milioni 8 hawakuona na walikuwa church. Sasa mimi naambia Wakikuyu, this time round, kama mtakuwa mtatusupport itakuwa sawa. Lakini hii siasa vile naona inaendelea, Kindiki amechaguliwa kutoka Mount Kenya na watu wa Mount Kenya saa hii hawako na Ruto. Hiyo ni ukweli wa mambo, watu wa Mount Kenya hawako na Ruto. Watu wa Mount Kenya hawezi mpigia Ruto kura ikifika 2027. Sasa namwambia William Samoei Ruto, hiyo mahesabu umepiga ni mbaya na utaanguka asubuhi, kwa sababu sisi baba hajasema 2027 tunakusupport. Baba hajatuambia, na sisi Wajaluo sidhani kama tunaweza support Ruto 2027. Sisi every election lazima tukuwe na candidate wetu, na candidate wetu hawezi toka region nyingine. Sisi kama Wajaluo, candidate wetu hawezi toka region nyingine, anatoka Ujaluoni. William Samoei Ruto, Wajaluo hawezi kusupport, na vile watu Mount Kenya wako na wewe, we sahii umebaki kivyako. Sasa 2027 ukuwe ready, unaenda nyumbani, unaenda nyumbani mapema. Sasa wewe William Samoei Ruto, hii serikali yako tumeona ni ya kunyanyasa vijana, ya kunyanyasa wafanyakazi kwa serikali. Saa hii wale ambao walikuwa wanafanya kazi kwa ofisi wa Rigathi Gachagua wamepewa compulsory leave. Sasa mimi nashangaa, compulsory leave haiko kwa sheria ya leba. Sasa Ruto, wewe nakuambia, wewe umebaki kunyanyasa Wakenya tupu. Lazima uache mambo ya kunyanyasa watu. Niliona nani anaitwa Moses Kuria. Moses Kuria ako na raha sana sababu Rigathi Gachagua ametolewa. Wacha nikwambie Moses Kuria, we tuliona kwa ile serikali ya Uhuru Kenyatta uliteseka kuteseka kuteseka, na mnaambiwa kila siku, ukiona serikali imeanza na mtu mmoja, sasa wewe pia ujue lazima unyolewe.
Sasa Rigathi Gachagua ametoka. Moses Wetangula pia anatolewa. Moses Wetangula, wewe si speaker my friend. Wewe pia unatolewa. Inaweza kuwaje 30% ya serikali unakula na Mudavadi peke yenu na Waluya wanalia? Sasa Moses Wetangula, we pia unatoka. Tukimalizana na Moses Wetangula, tunaingia kwa education, tunatoa. Sasa hii serikali itakuwa inakontroliwa na ODM. Hii serikali itakontroliwa na ODM, sio mtu mwingine. ODM ndio itakuwa ina control hii serikali ya Ruto. Tayari mmeona energy tuko nayo, CS of nini, CS of treasurer tuko nayo, microfinance tuko nayo, alafu CS of mining tuko nayo. Bado Raila anataka zingine tano. Hii serikali kuwe ya ODM na William Samoei Ruto, ujue we pia unang'olewa, kwa sababu MPs wa ODM ndio walikusaidia kung'oa Rigathi Gachagua. We pia unang'olewa, wewe pia unang'olewa. Sasa we subiri uone MPs wote kutoka Mount Kenya, next time mjue nyinyi wote mtarudi nyumbani, wale ambao walipiga yes. Na wacha nikwambie Rigathi Gachagua, nakupatia advice. Next time kama unaingia kwa coalition, lazima kuwe na party yako. Wacha kuenda kwa coalition yani na mkono tupu, hiyo haiwezekani. Lazima kuwe na party yako ndio uingie kwa hiyo coalition. Bila party my friend, utanyanyaswa na utateswa. Thank you very much.